You.
Fuatilia matatizo mengi huwa yanatokea kipindi umepoa.
Look at the lot of problems they're coming from the time that you've pulled down.
Pale unapopoa ndipo matatizo yanatokea.
When you have pulled down, that is when problems begin.
Wewe sengenya mtu, ndipo matatizo yanatokea.
Well, when you start gossiping, that is when issues start to come to you.
Wewe msingizie mtu, ndipo matatizo yanatokea.
Just speak lies on a person. That is when challenges start coming to you.
Anasema hivi, amemwacha Bwana, twende tukamkamate.
And again he said that he has left God. Let's go and capture him.
Sasa Daudi anasema hivi, adui zangu waliposema twende tukamkamate, maana amemwacha Bwana.
Now David, he said this, my enemies, when they say, let us go to capture him, because he has left God.
Kumbe Daudi alikuwa hajamwacha Bwana, alikuwa bado ana Bwana.
Now David, he had never left God. He was still with God.
Kama alivyo Mungu ndivyo alivyo Daudi.
Just like the way God is. The same way it was David.
Huwezi kumkamata mtumishi wa Mungu, huwezi kumkamata mwenye Mungu, huwezi kumroga mwenye Mungu, huwezi kumchawia mwenye Mungu.
You cannot capture the servant of God. You cannot capture the one with God. You cannot capture the one with God. You cannot bewitch a person that is God.
Na ndio maana nimesema aliyembeba Yesu, ukijaribu kumroga lazima uondoke, lazima uondoke.
That's what I'm saying. The one that is carried Jesus. When you try to bewitch him, you must be finished. You will be finished.
Ndio maana Biblia inasema watashindana nanyi lakini hawatawashinda, watapigana nanyi lakini hawatawashinda.
That's what the Bible says. They are going to make a war in the world, but they won't outwin you. They are going to fight you, but they won't win over you.
Waliopigana na ndoa yako leo wanaondolewa.
Those who wage a war on their marriage, today they will be removed.
Waliopigana na afya yako leo wanaondolewa.
Those who are fighting your health, today they will be removed.
Waliopigana na uzao wako leo wanaondolewa.
Those who are fighting your offspring, today they will be removed.
Waliopigana na wokovu wako leo wanaondolewa.
Those who are fighting your salvation, today they will be removed.
Sema